Matokeo ambayo hasa yanaongeza ama yanazidisha msururu wa Manchester City kutoshindwa kufikia mechi 39. Tuangazie takwimu sasa zinakaaje kati ya pande zote mbili, nani alimiliki mpira hasa zaidi ya mwingine, na je, mashuti yalikuwa mangapi? Upande huu kwenye runinga yako mbashara ni kwamba asilimia 73 hapa wana Manchester City waliweza kumiliki mchezo ama mpira hapa asilimia 73, huku wana Arsenal wakimiliki hapa mpira na asilimia 27. Mashuti 12 yalipiga upande wao Manchester City, huku upande wa Arsenal wakiweza kutoa mashuti 6. Mashuti lenga yalikuwa mawili upande wa Arsenal, kisha shuti lenga moja likatoka upande wa wana Manchester City, ikionyesha kwamba Arsenal walikuwa zaidi wima kule katika safu yao ya nyuma, ama mabeki walikuwa wamejenga kuta nzito zaidi, kuna kwamba kina Erling Haaland hawapati nafasi yoyote ya kutoa mashambulizi yao wima. Upande wa kona zilitoka 7 upande wao wana Manchester City, alafu kona 4 upande wa wana Arsenal. Kona hapa offside ama ukipenda waliotea mara 2 wana Manchester City, kisha Arsenal wakaotea mara moja katika mtanange huo. Kadi ya maikabu, kabla ya kwenda kwa kadi ikabu zilitoka 9 pale upande wa Manchester City, kisha ikabu zikatoka 20 upande wa wana Arsenal. Kadi ya manjano zilipeanwa 2 upande wa wana Arsenal, kisha haikupeanwa yoyote upande wa Manchester City pakubwa, mtazamaji. Alafu tuangazie upande wa wana Arsenal na Manchester City, hakuna kadi nyekundu yoyote ambayo iliweza kutoka katika mchezo huo, matokeo ambayo yanawaweka wana Arsenal nafasi ya pili wakiwa na alama 65, alama moja juu yao hawa mabingwa watetezi Manchester City ambao wana alama 64 wakiweza kushikilia nafasi ya 4. Ushindani ambao umechacha zaidi hapa sasa, wanasema kwamba ushindani unaomgawanisha hapa Mamba na Mburukenge. Sasa sijui Mamba atakuwa nani, Mburukenge atakuwa nani? Tuangazie semi za makocha wote wawili, Pep Guardiola na upande mwingine Mikel Arteta, wanazungumza vipi?
It was a thrilling game, a really tough match, a very demanding opponent. But I think we competed really, really well. I think defensively we were outstanding. We had to go and put them under pressure higher of the pitch. I think we were really good and created a lot of difficulties. And when they are that good that they get you in this low block, and it's very difficult to get out of that. They drop a lot of players, and I think we prevent the spaces really well. And that's a difficulty. 3 years is the first time they haven't scored at home in 3 years. So that's the standing team that they are. And then the downside is that we have some big situations to score. We didn't make the most out of it, and I think the next step is with the ball to have much more composure, especially in the first phase, to attack better.
They allow you to go to our left side, aside from Odegaard and Saka, and after they make an incredible high pressing, we made quite good and build-ups. And after we contact with the last line, so they drop really well. All their habits with Rodri really close to Jorginho right, and the spaces is not difficult to find it. And they defend low block really, really well. You cannot press much because the high press is mainly long balls, but with Havertz and Rice and Gabriel, especially in the left side with Rico, they are strong, but Manu, Ruben, Rodri, everyone was unbelievable. We were a moment that we talk about a lot, so second ball.
Haya, pakubwa tuangazie matokeo kiujumla siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili yalikuwa vipi katika ligi hii ya soka hasa Uingereza. Newcastle United siku ya Jumamosi walitoa alama zote tatu kwa hisani ya ushindi wa mabao 4-3 dhidi ya West Ham United. Bournemouth wakatoa ushindi wa 2-1 dhidi ya Everton. Chelsea wakaweza kupiga sare ya mabao 2-2 dhidi ya Burnley. Alafu Nottingham Forest wakagawana alama moja kila mmoja baada ya kupiga sare ya bao 1-1 dhidi ya Crystal Palace. Tukifungua ukurasa wa pili, bado siku ya Jumamosi, Sheffield United wananyembe wakapiga sare ya 3-3 dhidi ya wana Fulham. Alafu Tottenham Hotspur wakaweka alama tatu zote mkobani kwa hisani ya ushindi wa 2-1 dhidi ya Luton Town. Aston Villa hawa wameweza kutisha zaidi msimu huu na wanazidi kupeana ushawishi kwamba msimu huu huenda wakaweza kushiriki ligi ya Europa na ikiwezekana Ligi ya klabu bingwa bara Ulaya, ushindi wa 2-1 dhidi ya wana mbwa mwitu Wolverhampton. Brentford wakaweza kupiga sare ya 1-1 dhidi ya wana Manchester United. Tuangazie sasa siku ya Jumapili, siku ambayo ndovu aliporomoka, kelele zake zikatulia, ni sawa. Liverpool wakaweza kutoa ushindi wa 2-1 dhidi ya wana Brighton, alafu Manchester City akaweza kupiga sare ya mabao sare nunge nunge dhidi ya wana Arsenal. Sasa tuangazie baada ya matokeo haya, msimamo unakakaje? Nani anaongoza akiwa na alama asa ngapi? Liverpool wanaongoza wakiwa na alama 67, Arsenal ni wa pili wakiwa na alama 65, alafu Manchester City ni watatu wakiwa na alama 64. Tottenham wanafunga hasa tano bora wakiwa na alama 56. Ukurasa wa pili, nafasi ya sita wanaofungua hasa ligi kuu Uingereza ni Manchester United, Kiburi FC wakiwa na alama 48 baada ya kucheza mechi 29. West Ham ni wa pili nafasi ya saba wakiwa na alama 44, kisha Wolverhampton wanafunga hapa mabano ya 10 bora wakiweza bila shaka kuwa na alama 41 baada ya kucheza mechi 29. Ndio msimamo wa ligi kuu ya soka Uingereza. Bado ushindani upo, mechi bado zipo, na huenda mechi zijazo 3-4 zikaweza kuamua ni nani haswa ambaye ana uwezekano mkubwa wa kuweza kuibuka bingwa wa msimu wa 2023-24. Tuelekee kule Uhispania tuone mambo yako vipi. Barcelona waliweza kutoa alama zote tatu. Hii ni baada